Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu swala ya istikhara. Dada zangu katika imani, istikhara ni nini? Istikhara maana yake ni kuomba uchaguzi au uamuzi katika jambo. Swala hii kwa hakika ni zawadi kubwa tuliopewa sisi umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ina faida kubwa sana kwetu, kwani hatuamui jambo letu, yani tunaloliomba la kheri katika swala hii, ila baada ya kuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuamulie yeye katika hilo jambo, kama lina kheri na sisi atufanikishe nalo, na kama lina shari atuepushe nalo. Yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kujua ya ghaibu, yani yaliyofichika na kutokea siku za mbele na yatakayani tokea siku za mbele. Dada zangu katika imani, na ifuatayo ndiyo dua tunayopasa kusoma katika swala hii ya istikhara. Allahumma inni astakhiruka biilmik, E Allah, hakika mimi nakutaka mwongozo, unichagulie kwa ujuzi wako. Wa astaqdiruka biqudratik, na nakuomba uniwezeshe kwa uwezo wako. Wa as'aluka min fadlika alazim, na nakuomba fadhila zako kubwa. Fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lam wala a'lam, hakika wewe unaweza na mimi siwezi, nawe yani unajua nami sijui. Wa anta allamul ghuyub, nawe ni mjuzi wa yaliyofichikana na yatakayokuja mbele. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, yani wa yusammi hajatihi khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi. Yani, ewe Allah, iwapo jambo hili kutokana na ujuzi wako utalitaja, kisha ukisema vile, e Allah, iwapo jambo hili kutokana na ujuzi wako, kisha ulitaje jambo lenyewe pale lina kheri na mimi, kama ni jambo kadha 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 kadha, kisha useme lina kheri, iwapo lina kheri na mimi katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu katika dunia yangu na akhira yangu, faqaddirhu li wayasirhu li thumma barik li fihi, basi nakuomba uniwezeshe nilipate na unifanyie wepesi kisha unibariki. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa maashi wa aqibati amri, na iwapo unajua kwamba jambo hili ni shari kwangu katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, yani katika dini yangu na akhira yangu, ajilihi wa ajilihi fasrifu anni wasrifni anhu waqdir li khairan haithu kana thumma ardhini bihi. Yani katika hiyo dua unaendelea kuomba, yani basi liepushe na mimi jambo nami na niepushe nalo jambo hili iwapo lina shari na mimi, na nipangie jambo jingine lenye kheri nami popote lilipo, kisha niridhishe nalo. Haya dada zangu katika imani, na dua hii imeripotiwa hadithi hii na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika imani, inampasa Muislamu awe anaitumia sana swala hii kwa yani kila jambo lake likiwa ni dogo au kubwa, kwani juu ya kupata faida ya kwamba yani unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala mwenye ujuzi na mwenye hikma kutuongoza kwa kutupa uamuzi wa khair, baraka na wenye kudumu. Pia utapata thawabu za kuswali raka mbili ya swala hii ya istikhara. Pia dada zangu katika imani, haifai kuswali swala hii kwa ajili ya maasi na maovu. Mfano, mzinifu hafai kuswali swala hili ili atake yani uamuzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akazini au kuziniwa. Pili, kadhalika mfano wa pili, hata mtu yani kadhalika hafai kuswali swala hii ili atake uamuzi kwa kile yani alichokiendea kwa mganga kumdhuru au kumdhulumu mwingine, yani kwa njia moja au nyingine. Haifai mtu kuomba katika swala hii amtake Allah uamuzi, hasa kwa yule aliyekwenda kwa mganga, yani kutaka kumdhuru au kumdhulumu mwingine, yani kumwomba uamuzi kama yafaa au la, haifai. Dada zangu katika imani, haifai mtu yani kufanya nini? Kuswali swala hii ili amtake uamuzi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokiendea kwa mganga kumdhuru au kumdhulumu mwingine. Mfano mwingine pia, hata yani haifai yani kwa mtu hasidi hafai kuswali swala hii ili amtake uamuzi Allah subhanahu wa ta'ala ya kuichukua neema ya mwenzake aliyoneemeshwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Kadhalika yani mwizi haipasi kuswali swala hii ili atake uamuzi akaibe au la, haifai. Pia asiswali mtu istikhara kwa kutaka yani kuchukua haki ya mtu au kugombana na mtu, bali aswali swala hii kwa kutaka jambo la kisheria na yani jambo la nini, la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, swala hii inaweza kutumika katika mambo yafuatayo. Mfano, ukitaka kwenda safari au umeomba kazi katika kampuni fulani, au unataka kuoa, au binti amekuja kuposwa na kadhalika, au vile vile unapokuwa na uamuzi wa mambo mawili na hujui jambo lipi mojawapo lenye kheri. Yani mfano, yani unayo akiba yako ya pesa na kuna fursa ya kufungua mmoja, yani mojawapo ya biashara, gani katika hizo ndio yenye kheri na wewe? Au hata kadhalika binti amekuja kuposwa na ana fursa ya masomo wakati huo huo. Hapo katika hali hizi zote utaswali swala ya istikhara ili upate mwongozo wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hizi zote. Na kwa kuiswali swala hii ya istikhara itakuwa umeshamwachia Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze, na kwa uwezo yani wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vyovyote vile utakavyoamua itakuwa ndio yani mwongozo au uamuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ndio kheri yako. Dada zangu katika iman, swala hii haiswaliwi kadhalika kwa nia ya kuomba haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapotaka yani kuomba Allah subhanahu wa ta'ala yani haja yoyote, bali ni kuomba dua mwenyewe kama kawaida, ikiwa ni katika swala au nje ya swala. Dada zangu katika iman, na hiyo ndio njia sahihi ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwenda yani kutafuta usaidizi kwa wapiga ramli wala ghai. Dua hii, dada zangu katika imani, ya salatul istikhara inaweza kusomwa kabla ya kutoa salam au baada ya kutoa salam kwa kauli za ulama kama ifuatavyo. Baada ya salam, yani inaweza kutolewa dua hii. Kauli ya kwanza ya ulama wanasema yani baada ya salam mtu anaweza kutoa dua hii, na wenye rai hii kwa wale maulama ni Imam Abu Hanifa na Imam Malik na Imam Shafi na Imam Hanbal. Ama kusoma dua hii ya istikhara kabla ya salam ni rai ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye amesema kuwa inaruhusiwa kuisoma kabla au baada ya salam. Pia amesema inapendekezwa zaidi kuisoma kabla ya salam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua nyingi kabla ya salam, na mwenye kuswali huwa bado yumo yani katika swala. Kwa hiyo ni bora kuisoma dua humo.
Kwa hivyo haya yote ni rai za maulamaa ambao kwamba inathibitisha wazi kuwa mtu anaweza kuisoma dua hii akiwa ndani ya swala au hata baada ya kumaliza ile swala anaweza kuisoma dua hii ya swalatul istikhara. Dada zangu katika imani, swala ya istikhara kadhalika ni raka mbili na haina yani sura maalum, na huswaliwa siku yoyote wakati wowote na mara zote, yani unapopenda kufanya jambo hadi hilo jambo yani ujaliwe. Unapopenda kufanya jambo, yani lile jambo lazima itakuwa yani iwe umejaliwa kulifanya au usijaliwe au usipojaliwa kulifanya pia itakuwa yote ni kheri, kwani maadamu tu umeshaswali istikhara basi inakuwa umeshamwelekea Mola wako, yani kutaka yeye akuongoze kwa kukupa uamuzi ulio wa kheri nawe. Kwa hiyo hata ukiswali mara moja tu inatosha kabisa swala hii ya istikhara kuwa umeshatimiza istikhara. Haya dada zangu katika imani yamethibiti katika hadithi ifuatayo, an Jabiri radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani yuallimuna alistikhara, yani kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna alistikhara fi al-umuri kulliha kama yuallimuna surata min al-Quran yaqulu idha hamma ahadukum bil amri falyarka'u rak'atayn min ghairi faridatin thumma liyaqulu du'a al-istikhara. Yani anasema Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha swala ya istikhara kama vile anavyotufundisha sura ya Quran, akisema akikusudia mmoja wenyu kufanya jambo aswali raka mbili zisizo za faradhi, kisha aseme nini? Dua ya istikhara. Dada zangu katika imani, ni makosa kudhania kuwa mtu anaposwali swala ya istikhara kuwa lazima baada ya kuswali asizungumze na mtu, bali aende kulala moja kwa moja na kutegemea kuota au hata kutegea kuoteshwa ndoto kuhusu hilo jambo. La sivyo, dada zangu katika imani, hivyo sio sawa, kwani hakuna uthibitisho yani wa hayo, yani kutoka katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, vile vile ni jambo nzuri sana kuchukua ushauri wa watu wema unapokuwa na jambo la shaka, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufanya hivyo kama alivyomshauri mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Quran Surat Al-Imran aya ya 159. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, washawiruhum fil amr faidha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Na washauri katika mambo, na unapoazimia basi tawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah anapenda wanao tawakal, yani wanao mtegemea yeye. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum.